Kama kawaida.
Kama kawaida.
Naona leo furaha.
Wao wanasema kwamba yani huu mwaka we ni mwaka kushinda, yani mtake mstake Yanga takuwa bingwa.
Bwana, kwa muda mrefu sana simu hazijaita kwa Mudathir Yahya bwana.
Ile simu ilikuwa imeibiwa, alafu sasa imestaki, wameistaki. Kwa sasa imekaa huko, kumbe waliokuwa wameiba ni Kagera. Kwa walikuwa wameiba Kagera, kwa sasa wamerudisha, tumewakamata na simu yetu ya muda.
Sasa wanaibaje Kagera wakati mara ya mwisho kuita simu ilikuwa ni Chamazi hapa?
Ndio maana nasema hivi ilikuwa ni Chamazi. Sasa kulikuwa kuna watu wakainani, watu kama waliiba basi waenda kaificha Kagera. Kwa walivyoenda kuificha, kwa sasa tumekuja tumetrack, tumeifuatilia, tumekuta kwamba iko Kagera, kwa ndo tumeenda kuichukua simu yetu.
Kwa mara ya kwanza mashabiki wa Yanga kwenye mchezo wa Yanga wa Simba na Azam, mnaenda kushabikia timu yoyote ile kwa matokeo yoyote.
Mimi naenda kushabikia Azam.
Azam
Usiseme kwamba tunaenda kushabikia timu hiyo. Mimi naenda kushabikia Azam. Azam, Azam, Azam. Hebu mpige mai wetu. Hebu mpige mai wetu. Kama unataka kwenda kucheza klabu bingwa mpige mai wetu. Ila kama unataka kurudi shirikisho acha kufunge.
ndio njia nyepesi hiyo.
Yani njia nyepesi kutaka kwenda kucheza klabu bingwa na Yanga, ukitaka kwenda na Yanga klabu bingwa, mfunge mai wetu.
Na wewe unataka iwe hivyo
Mimi nataka kwamba Azam ashinde.
kama alivyoshinda kwako.
Ehe, kama alivyoshinda kwangu na kule akashinde vile vile. Ili aongeze wigo wa point ili asimfikie. Dakika ya mwisho mtu anapigwa chali anabaka anapiga anachochea kunde huku.
Unaiona, lakini mechi hii Simba akienda kushinda, hebu tuongee mpira kwanza.
Mimi bwana, ukisema tuongee mpira mimi nitakudanganya. Ukisema tuongelee mpira mimi nitakudanganya. Mimi dua zangu zote, Mwenyezi Mungu uliyeumba ardhi na mbingu na ukaniumba mimi shabiki wa Yanga kindakindaki, hebu naomba dua yangu ipokelewe. Azam anacheza kesho, sijui jajua muda saa ngapi, si saa 12, saa 12. Inapofika saa 2 na dakika 45 au na nusu, Azam hao wameshashinda goli 3.
Basi sawa, mmeshinda hapa, mnazihitaji pointi 3 4 hivi kutangaza ubingwa.
Sisi kwa Simba tunahitaji pointi 3. Kwa Azam tunahitaji pointi 4. Kwa hiyo ina maana kwamba mimi nataka kwamba Azam aendelee kushinda hivyo hivyo, japokuwa kwamba mimi nikishinda mechi moja, nikishinda ya pili, shughuli imeisha. Kombe linamaliziwa kuandikwa. So washaanza kuandika Yanga Afrika, bado maneno haya mawili C na A. Ndio yalobakia. Kwa hiyo ina maana kwamba nikishinda na walimamiwa hawa wengine, kwa sababu naongozana na walimamiwa. Nimetoka na mlimamiwa mwingine, naenda na mlimamiwa mwingine. Sasa yule pale kaunganika miwa na mpunga.
Mechi ya pili sasa, Aziz Ki hatujamuona kambani.
Utamuona kwa sababu ukiangalia kwamba katika watu wanaokamiwa sana katika mechi, Aziz Ki namba 1. Ina maana tayari washampa target kwamba Faisali achukue kiatu, lakini kwamba kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu itashindikanika kwa vyovyote vile. Aziz Ki lazima ibuke mshindi.
Kwa wanaofunga kesho kwa upande wa Azam, kama hivyo ulivyoomba dua, ungependa Faisali afunge?
Ashinde Junior. Junior na wengine. Yaani Faisali atoe assist tu basi. Ila asifunge goli.
Ila asifunge. Vita imekuwa kubwa
Vita imekuwa kubwa. Sasa hii vita ya kikubwa inabidi sasa tukae wazee wa mashuka na wazee wale wanaitwa wazee, tuweze kulidiscuss hili jambo, kwa nini nakuwa hivi.
na wana Yanga mpaka mnaiogopa hii vita.
Lazima uiogope kwa sababu hii vita ilishai kutokea msimu uliopita, mtu akaanza kumpa magoli ya bure. Ili mradi tu kwamba apate la kusemea. Sasa sisi hatutaki kusipata sai mwaka huu, hatutaki watu wapate la kusemea. Tunataka kwamba kufanya kitu kwamba kiwe ni kiatu hiki, hatutaki watu wagawane sasa hivi.
Tukutane Benjamin Mkapa.
Amina, amina. Kesho na mapema saa na imani saa 9 saa 10 itakuwa pale.